Mkuu wa mkoa wa Simiyu David Kafulila amesitisha uchimbaji wa dhahabu katika mgodi wa Dutwa uliopo eneo la Dutwa nje kidogo ya mji wa Bariadi na kuwataka viongozi wanaosimamia madini mkoa wa Simiyu wawe makini wakati wa kutoa maamuzi ili kuepusha machafuko.
RMO huyu meneja wa madini mkoa wa Simiyu amefanya makosa kwenye namna ya kushughulikia mgogoro. Sawa? Unahusisha masuala ya usalama lakini hajafanya vya kutosha. Na ndio sababu ya hizi tafsiri zinakwenda zina yumba yumba. Barua ambayo nimeiona ameiandika kwa meneja, kwa mmiliki wa leseni ni tarehe ya leo. Anakuja kutoa maamuzi bila kuwepo kwa vyombo na kati jambo lenyewe linahusu masuala ya usalama. Usiriski kiasi hicho, kwa sababu inawezekana ukatoa uamuzi yakatokea machafuko hapo tukapoteza watu. Nachokisema tu ni moja, kwamba watu wa madini mwe makini. Kwenye maeneo ya madini hapa kuna rushwa, lakini pia kwa maeneo ya madini kuna tatizo kubwa sana la usalama. Msisababishe machafuko yakajitokeza hapa kwa sababu ya vitu vidogo vidogo. Nitaongea na waziri alete wataalamu wake mwenyewe waje watoe tafsiri ya huu mgogoro. Kwa kuanzia leo RPC na watu wa usalama, ile eneo ambalo linahusika na mgogoro asiendelee mtu kufanya kazi. Asiendelee mtu kufanya kazi. Hao ambao wanalipua leo ndio mwisho. Asiendelee kufanya mtu kazi mpaka waziri atakapoleta wataalamu wake watoe tafsiri ya ile eneo, na uamuzi utakaotolewa hapo utakuwa ndio wa mwisho. Narudia kusema kwamba kila kitu kisimame kama jinsi kilivyo, kisiendelee chochote. Nitahakikisha nawasiliana na waziri, watumwe wataalamu haraka iwezekanavyo, ikiwezekana ndani ya wiki ijayo hao wataalamu wao wamefika hapa ili jambo maamuzi yake yafanyike na iwe mwisho, kila mwenye haki apate haki yake. Na taarifa zote ambazo unashughulikia hapa kama zinahusu masuala ambayo yanahusiana na usalama, hakikisha kwamba unanifahamisha kama mkuu wa mkoa. Tofauti na hapo utakuja kupata matatizo.